Kunambi, hivi niongee mara ngapi kuwa nakupenda? Yaani nizungumze nini ili unielewe? Kwa nini unataka kutesa hisia zangu? Hivi unadhani mimi nakutana na wanaume wangapi? Na kwa nini ni wewe? Nimeona kabisa kwenye maisha yangu mwanaume sahihi ni wewe. Na hisia zangu za kimapenzi zipo kwako. Sasa kwa nini unakona kona nyingi? Yaani kwa nini tu usinielewe? Ukajali tu hisia zangu.
Bosi, samahani sana. Na labda nikurekebishe kidogo hapo. Mimi hapa nilikuja kufanya kazi, sikufuata mapenzi. Basi ningekuwa nimefuata mapenzi, basi ningefocus na mapenzi. Niheshimu kama mimi ninavyokuheshimu. Na kuheshimu kama bosi wangu, heshimu kama mfanyakazi wako. Hem, tu focus na kazi, tuachane na masuala mengine. Kwa sababu mimi na mwanamke wangu tayari na sihitaji kumuumiza. Na anajua hapa mimi nimefuata nini. Hebu naomba usinikosee tafadhali.
Kunambi, sikia nikwambie. Ni kweli umekuja kufanya kazi. Lakini labda nikwambie kitu au nikutoe wasiwasi. Tena unaweza ukafanya kazi kwa amani kabisa ukiwa na mimi. Hivi huoni kwamba mimi ni mwanamke bora kwenye maisha yako? Alafu mali zote nilizonazo ninazozimiliki zitakuwa chini yako. Utaishi na mimi kwa amani na furaha. Nitakujali, nitakuheshimu. Kunambi, sioni kama huyo mwanamke anakuhudumia. Yaani mimi niko tayari kukuhudumia, kukuthamini, kukupenda. Yaani sijui nikwambie nini unielewe. Ila natamani ungekuwa mwelewa ili unielewe nazungumza nini. Nakupenda sana Kunambi.
Nilikuja kufanya kazi. Sikuja kufuata mali. Na nilipata kazi kwa ajili ya CV zangu, sio kitu kingine. Na kama mnanichoka ofisini kwako, ni bora uniambie niende. Alafu mimi sio mwanaume wa hivyo ambao mwenzao kuwachukulia hivyo. Mimi najitambua alafu najielewa pia. Tafadhali. Naomba uachane na hizo mada. Tuzungumzie masuala ya kazi.
Sasa nisikilize. Una chaguzi moja kati ya machaguzi mawili. Moja, uandike barua ya kujiuzuru kazi, ama ukubali kuwa na mimi.
Nilikuwa sina kitu ila moyo ulikuwa safi. Ulinipenda kimya kimya, bosi wangu ulikuwa nami. Kila siku uliniangalia kwa jicho la huruma. Mimi nikaona kawaida, sikujua kuna penzi la dhahabu humu ndani. Ulinijali hata bila sababu, ulinisimamia hata pale nilipoanguka, lakini moyo wangu ulikuwa.
Nipo radhi kuandika barua kuacha kazi. Na sipo radhi kuwa na wewe kwenye mahusiano. Kama kazi nitapata sehemu yoyote ile, hata kama sio hapa. Nampenda sana mwanamke wangu na sihitaji kumuumiza. Hivyo basi utanisamehe kwa leo. Baki na kampuni yako.
Hivi Kunambi una akili wewe? Eh? Hivi unaona kwamba mimi ni mzuri? Yaani unaacha kazi kisa una akili?
Narudi nikiwa nimevunjika, nilipoteza kila kitu, moyo wangu umechoka.
Kwa hiyo mume wangu, tutaishije bila kazi? Hapa ni mjini. Ukiangalia kila kitu tunachokifanya ni pesa. Mimi inanitia ugumu kuzoea maisha haya.
Japokuwa nakupenda sana Kunambi.
Unajua kitu kimoja mke wangu ambacho nashindwa kukifahamu kuwa mimi mtoto wa kiume. Sikupata kazi kwa rushwa wala kwa kitu chochote kile. Kazi nilipata kwa CV zangu zilivyokuwa bora. Basi naamini nikienda kwenye kampuni yoyote ile naweza nikapata kazi. Na nimeacha kazi kwa akili zangu timamu. Sijafukuzwa na mtu, sijalazimishwa na mtu. Hivyo basi naweza kwenda kampuni yoyote ile kwenda kuomba kazi na nikapata. Basi kuwa na amani mke wangu. Naamini kila kitu kitakuwa sawa. Niamini.
Sio sikuamini Kunambi. Nakuamini sana kuliko ambavyo unafikiria. Ni vile ambavyo tunaishi katika hili jiji. Bila pesa unafikiri tutaishije? Hii ni Dar es Salaam. Tutaibika mume wangu. Tutaumbuka. Mimi naogopa.
Mke wangu, unashindwa kuelewa kitu kimoja tu. Kama niliweza kukupambania toka mwanzo, kwa nini nishindwe sasa hivi? Hivyo basi naweza kupambania muda wowote ule kwa hali yoyote ile ambayo naweza kukutana nayo. Kwa sababu wewe ndio mwanamke pekee ambaye nakupenda. Na hakuna kama wewe. Hivyo basi nitatafuta kazi na nitapata. Naomba niamini, alafu acha nijiandae. Nenda nikatafute kazi. Na maana kila kitu kitakuwa sawa.
Unajua mume wangu una maneno ya matumaini sana. Hii ni mpaka najisikia vizuri vile ambavyo unanifariji. Asante mume wangu Kunambi. Mimi niseme nikutakie safari njema. Ukatafute kazi na upate sawa sawa na maombi yetu.
Ni sawa. Mwenyewe nakupenda sana mke wangu. Ila acha niende nikapambane na kazi. Na imani nitawahi kurudi. Asante.
Mimi nakufahamu kwamba ni mfanyaji bora sana wa kazi. Ila kwa sasa hivi katika kampuni kumekuwa na changamoto kidogo, kwa sababu wafanyakazi wamekuwa ni wengi sana. Halafu kama jinsi ambavyo unatambua, wazee bado hawajaweza kustaafu. Ila ningeomba kitu kimoja, ungeweza kustahimili kidogo mpaka mwezi wa 12, basi naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Ni sawa Abi. Kweli wazee bado hawajastaafu. Lakini tambua mimi ni rafiki yako. Achana na rafiki, mimi na wewe ni ndugu. Nadhani jiji la Dar es Salaam wewe mwenyewe unalifahamu. Hatuwezi kuishi bila pesa. Yaani jaribu kuongea ongea basi hata kidogo na bosi wako, ili mradi niweze kupata nafasi katika kampuni hii kaka. CV zangu nadhani zote unazijua. Mimi ni mzoefu katika hizi kazi kaka.
Kunambi, kwenye kampuni kunakuwa kuna taratibu zake. Kwa hiyo laiti kama ningekuwa tu naweza kukuchukua mamlaka yangu mimi kama mimi, twende ukafanye kazi, basi hata sasa hivi tungeanza. Lakini sasa tambua kwamba nipo kwenye usimamizi wa watu. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu kidogo kwa upande wangu. Jaribu kuweza kuwa na subira. Kila jambo linaenda kwa wakati.
Basi sawa kaka, nimekuelewa. Kazi njema.
Ila kitu kimoja, usikate tamaa katika kupambana. Naamini kila kitu kitakuja kuwa sawa.
Sikilize wewe. Tena nisikilize kwa makini. Sawa, mimi sina haja ya kuingia ndani kwako. Ila kama uweze kuzungumza na mimi niambie niondoke. Mimi sijafuata juisi hapa. Nimekuja kusikiliza wewe.
Nitafanyaje sasa? Kuna jambo nahitaji niongee na wewe. Kunambi. Nimekaa nimefikiria. Nimeamua pia kwamba niko tayari atakuwa mke wa pili kwako. Ili tuishi na wewe, tuwe na upendo kwenye maisha yetu. Maana nakupenda sana Kunambi. Nimeona kabisa sitokuwa na uhuru na kuwa na mwanaume yoyote yule zaidi yako Kunambi. Niko tayari kwa chochote.
Masa, ningejua kama hichi ndio ulichonitia hapa, sidhani kama ningeweza kukupa muda wangu. Hivi nijaribu kuongea naye mara ngapi? Au niongee naye mara ngapi? Eh? Mapenzi hayalazimishwi. Na sihitaji kumsaliti mwanamke wangu.
Najua jinsi gani anavyonipenda. Eh? Ishi maisha yako, niishi maisha yangu tafadhali. Niache na maisha yangu, baki na maisha yako.
Kunambi, shida sio kukuacha na maisha yako, shida nakupenda Kunambi. Siwezi kuishi bila wewe. Yaani kwa nini usinielewe tu kwa uzuri? Sina nia mbaya na wewe Kunambi. Nakupenda. Haya, naomba tuingie ndani, mengine tutazungumzia ndani. Kunambi, sikiliza basi. Najua kwa sasa una pesa. Naomba niingie ndani, nikuletee angalau pesa kidogo.
Hivi unanichukuliaje mimi? Sina shida ya pesa zako. Na sina haja kitu chochote kile kwenye maisha yako. Mimi ni mtoto wa kiume, natafuta pesa zangu mimi mwenyewe. Sawa, usinichukulie poa basi. Fanya maisha yako, nifanye maisha yangu.
Lakini sio kwa nia mbaya Kunambi. Yaani sijui kwa nini huwezi kunielewa tu kwa uzuri. Nisubiri hapo baba.
Alikuja na tabasamu, maneno matamu ya uongo, akanishika moyo wangu, akanifanya nione kama ndoto. Nilimpa kila kitu, muda wangu na nguvu, nikadhani yeye ndiye jibu la maisha yangu yote, lakini mapenzi yake yalikuwa na masharti.
Mrembo, kama nilivyokuambia ndani, mimi kuhusu pesa hamna shida. Sawa. Sasa ninachokihitaji mimi ni upendo kutoka kwako. Na hayo ulionionyesha leo, nataka uwe unanionyesha kila siku. Nimefurahi sana na nimeenjoy.
Hata mimi nimeenjoy, sio wewe peke yako. Yaani mzee uko excited sana kuliko hata vijana. Yaani nimefurahi sana. Unajua nimeenjoy. Yaani natamani hii furaha iwe endelevu, isiishie hapa.
Hebu achana na vijana. Vijana watakuharibia, watakupotezea maisha yako, watakurudisha nyuma. Wewe sasa hivi utakuwa usonge mbele. Shinifahamu eh? Nafikiri umeona pesa kwenye akaunti yako.
Ndio baby, nimeona.
Usibabaike na vijana. Vijana sasa hivi wanafuga ndevu tu. Pesa hawana. Eh? Hiyo pesa niliyokupa ni raha mboga tu hiyo. Huo ni mwanzo.
Yaani kiukweli sikutegemea kabisa kama nitakuja kupata pesa nyingi kiasi hichi. Alafu wewe unaniambia eti za mboga.
Bila salamu, hatukulala wote. Unaweza kuniambia jana usiku ulikuwa wapi? Au umelala wapi?
Yaani unaniuliza kama nani? Kunambi, umejisahau sana, si ndio? Mimi nilale nje, nifanye chochote kile, kwa sasa hakikuhusu. Yaani kuhusu mimi, sahau. Nahisi masikio yanazidi kichwa sasa. Hiyo tabia ya kunipanda kichwani ikome. Sijui unanielewa?
Nisikilize nikwambie mpenzi wangu. Mimi ni mwanaume kwako. Tena tambua mimi ni nafasi kubwa sana kwenye maisha yako. Sawa? Na mimi sijaona kosa lolote kukuuliza wewe umelala wapi. Na wakati nilikuwa napiga simu zangu wewe upokei. Hivi ukipata matatizo wewe, ndugu zako watamng'ang'ania nani? Au watamshikilia nani? Kila unalolifanya wewe mimi napaswa kujua. Napaswa kujua mwanamke wangu. Kwa sababu mimi siwezi, yani siwezi kukuacha wewe unapotea na mimi nipo.
Mume. Mume gani usiojua majukumu kwa mke wako? Yaani mke wako anatoka analala nje, unajiita na wewe ni mwanaume. Mwanaume baba senda. Eh? Alafu nisikilize vizuri wewe.
Kuanzia leo humu ndani mimi ndo mpanga ratiba. Nitafanya kila kitu ambacho nitakuwa naweza. La sivyo, ukiona huwezi chochote humu ndani, unaweza kunirudisha nyumbani kwetu.
Na kupanda tena kichwani. Eh? Yaani mimi kuzungumza ukweli na kuona kupanda kichwani. Aya, niambie sasa mimi nimekosea wapi hapo? Yaani nimekosea wapi? Nisikilize wewe, nisikilize. Nisikilize tena kwa makini, sawa? Kunizoeazoea hizi siku mbili usizani umenipanda kichwa au mimi mwanamke mundani. Tutakuja tuonane wabaya. Tutakuja tuonane wabaya.
Vizuri. Nilisema tangu mwanzo, huko mbeleni utakuja kuninyanyasa. Ndo haya nilikuwa nayazungumza. Umeona sasa? Mimi nimefika, nimechoka, nahitaji kupumzika, nahitaji nilale, ni relax. Tena sihitaji usumbufu wowote ule. Nafikiri tumeelewana mpaka hapo.
Basi, nisamehe mimi mama.
Alipenda nilipokuwa juu, si nilipokuwa chini. Kazi ilipopotea, dunia ikageuka. Akaniacha ghafla, akasema sina thamani tena. Nilimlilia, lakini hakurudi nyuma.
Samahani kwanza kwa kuita hapa. Lakini sababu ambayo nilifanya nikuite hapa, Angolile wewe ni rafiki yako. Ni rafiki yako mkubwa sana. Ila kwa sasa amebadilika sana, tofauti kabisa na mwanzo. Unajua toka nimeacha kazi sasa hivi halali nyumbani. Akirudi ananijibu majibu ambayo anajisikia yeye. Yaani amekuwa kama yeye ndo mwanaume alafu mimi mwanamke. Nyie ni watoto wa kike. Najua siri zako, siri zake, siri zake, siri zako. Na tabia kufichana siri. Naomba uniambie kama shemeji yako. Kama kuna vitu ambavyo vinaendelea nyuma mimi sijui. Naomba uniambie kwa sababu naona sasa hivi anachanganya sana akili yangu. Nimechoka hivi.
Pole sana Kunambi. Lakini kwa ninavyoamini mimi, mapenzi hayaingiliwi na wala mapenzi hayashauriwi. Ila tu mimi naomba nikushauri kitu kimoja. Kama mpenzi wako amebadilika na hakuwa hivyo toka mwanzo, basi lazima kuna sababu. Hakuna mwanamke anayebadilika bila sababu. Kama kweli unaamini alikuwa anakupenda, basi chunguza ni kitu gani ambacho kimembadilisha. Na ukishajua ndio utapata njia rahisi ya kuweza kusolve hilo tatizo.
Ni kitu kizuri ambacho umeweza kukizungumza. Na kweli mapenzi hayaingiliwi. Sawa, nimeelewa kitu gani cha kufanya. Na nitajua tu kitu gani kilichombadilisha. Asante sana kwa ushauri wako.
Lakini pia Kunambi, kwa mfano, wewe umekuja kuniomba ushauri, ukiamini kabisa mimi ni rafiki wa karibu wa Angolile, ina maana kwamba chochote nitakachokuambia utaniamini. Vipi kama mimi siyapendi mahusiano yenu, nikaamua kukwambia kitu chochote kile ambacho kitaharibu, huoni kama utakuwa umempoteza mwanamke unayempenda? Kuwa makini sana Kunambi.
Sawa. Asante kwa ushauri wako. Angolile. Angolile, simama hebu wewe. Unaenda wapi? Kwa mpumbavu ni nani huyu? Nani huyu?
Hivi wewe unanijua mimi? Au umechanganyikiwa, si ndio?
Mimi sikujui wewe. Nisikilize mwanamke, usinione michizi sawa? Mimi na akili zangu timamu. Na akili zangu timamu. Nitakuja kufanya maamuzi mabaya juu yako. Sawa? Usinione mimi mjinga, tafadhali. Unaenda wapi na ufaza? Eti
Baby, vijana wengi barabarani. Ona vijana kama hivi, wahovyo kabisa.
Leo mimi nimechanganyikiwa, si ndio? Mimi leo nimechanganyikiwa.
Faza, mimi ni mtu mzima na akili zangu timamu sawa. Huyu mimi ni mwanamke wangu. Ni mwaka wa tatu sasa naishi naye. Anasemaje mimi leo nimechanganyikiwa? Ni siku ya tatu haonekani nyumbani. Na leo hii nakukuta naye wewe. Ndio maana namuuliza tena, unanikataa?
Unanifananisha mimi? Umechanganyikiwa wewe, si ndio? Sasa ngoja nikuoneshe. Sasa nasema hivi, weka ka ukome. Kwa wakati mwingine ukiniona unikalie mbali kabisa, na sitaki unisogelee, nitakuitia mwizi. Na unikome bebe, tuondoke.
Alikuja na tabasamu, maneno matamu ya uongo, akanishika moyo wangu, akanifanya nione kama ndoto. Nilimpa kila kitu, muda wangu na nguvu, nikadhani yeye ndiye jibu la maisha yangu yote, lakini mapenzi yake yalikuwa na masharti.
Samahani kwa kupotezea muda siku ya leo. Ila usiolijua ni sawa na usiku wa kiza. Na leo nimelitambua hilo. Masa, nimetambua mapenzi ni hisia. Katika dunia sikujifunza vitu vingi sana, lakini kwa sasa nimejifunza. Unajua, mtu anaweza kaja kwenye maisha yako ukamwamini ni sahihi, kumbe sio sahihi. Kuna watu wengine wanapenda kutufanya kama madaraja ili mradi wapite na maisha yao yaendelee. Ila kwa sasa nimejifunza. Nimejua wewe ndio mwanamke sahihi kwenye maisha yangu. Labda nikwambie tu, ulitumia nguvu kubwa sana. Uliniambia ukweli ambao upo ndani ya moyo wako. Uliniambia unanihitaji, unanipenda, unanithamini, na mimi ndio mwanaume bora na hodari kwenye maisha yako. Lakini sikuweza kuyatambua yote hayo kwa sababu macho yangu yalikuwa yamefumbwa na moyo wangu ukiwa umezibwa. Kwa sasa nimetambua kwa wewe ndio mwanamke sahihi kwenye maisha yangu. Sijawahi kumpenda mwanamke kwa ajili ya uzuri wake, lakini nampenda mwanamke kwa ajili ya tabia yake. Kwa sasa naona, kwa sasa nimetambua Masa, ukuwa tu bosi kwangu, ulikuwa mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Naomba unisamehe sana kwa kila kitu kilichotokea. Nilishindwa kuziheshimu hisia zako, ila kwa sasa nimejifunza kutenda kosa sio kosa, bali kurudia kosa ndio kosa. Tafadhali naomba unipokee kwa moyo mmoja, tafadhali.
Kunambi, nilijipa muda, nikakupa muda pia. Karibu kwenye maisha yangu. Nakupenda sana Kunambi. Na hakuna siku niliyokuwa naisubiria kama hii. Itakuwa ni siku ya muhimu sana kwenye maisha yangu.
Asante. Siamini kama leo umeniruhusu na kunipa nafasi ndani ya moyo wako, na nakuahidi kuwa nitakutunza, nitakujali, nitakuthamini, haijalishi kwa muda gani, kwa wakati gani. Lakini kwa sasa nimekukabidhi moyo wangu. Sihitaji unirudishe kule nyuma nilipotoka, tafadhali. Nakupenda.
Nakupenda pia Kunambi.
Leo nimeelewa ulikuwa unaongea kwa moyo wa kweli. Nimerudi kwako, si kwa sababu sina pa kwenda, bali kwa sababu nimegundua thamani yako. Sio pesa, sio maisha ya juu, ni mapenzi ya kweli ulionipa tangu mwanzo.
Kunambi, ni miezi mingi imepita, Hatujaweza kuonana. Hata simu tu nilikuwa sikupati. Kweli nimeamini milima haikutani, ila binadamu tunakutana. Kunambi, mimi ni yule yule mke wako, sijabadilika, bali nimetambua pale ambapo nilikuwa nakosea. Nakuomba unisamehe Kunambi, naomba unisamehe.
We dada wewe, ulimwona wa nini? Na sisi tukawaza kwamba tutampata lini. Hivyo sihitaji uendelee kuongea upuuzi wako unaoongea huo. Tena iwe mwanzo na mwisho. Huyo ni mume wangu kwa sasa. Alafu ukiendelea kuzungumza huo upumbavu wako au siku nyingine tukakutana njiani ukatusimamisha kama leo ulivyotusimamisha, dada, utanijua upande wangu niko vipi.
Kunambi,
We mpumbavu nini?
Naomba unisamehe Kunambi.
Nilijua mapenzi ni rahisi, sikujua thamani yako mpaka nilipokupoteza. Yeah. Nilikuwa sina kitu ila moyo ulikuwa safi. Ulinipenda kimya kimya, bosi wangu ulikuwa nami. Kila siku uliniangalia kwa jicho la huruma. Mimi nikaona kawaida, sikujua kuna penzi la dhahabu humu ndani. Ulinijali hata bila sababu, ulinisimamia hata pale nilipoanguka. Lakini moyo wangu ulikuwa mbali sana kwa yule niliyempenda. Nilidhani ndiye kila kitu duniani, nilijifanya kipofu, sikutaka kuona ukweli. Kakata ishara zako, nikazifunika kwa jeri. Nikasema mapenzi hayalazimishwi, acha niishi ndoto yangu. Sikujua mbele yangu kuna maumivu ya kunivunja moyo wangu. Na sasa nakumbuka kila neno uliloniambia, kwamba siku moja nitarudi nikiwa nimechoka. Sikuamini, niliona kama hadithi tu, lakini leo nimeelewa kila kitu.